BASATA ambapo Ibraah ameweza kufika ikiwa ni kwa mara nyingine tena. Ibraah, tuambie kuhusiana na ilikuwaje humo ndani.
Tumefanya mazungumzo, lakini kikubwa tu ni tuachie Baraza la Sanaa mpaka watakapokuwa na uamuzi sahihi kuhusu hili. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipofikia ni pazuri zaidi.
Okay. Labda kingine kitu gani ambacho pia umezungumzia japo tu kwa ufupi, hata ukituambia kidogo.
Na tulichozungumzia ni migogoro iliyopo, kwa mpaka ikishakuwa sawa tutaliongea zaidi.
Okay.
Yeah.
Na hali ikoje kwa sasa Ibraah?
Na hali ni kama hivyo ilivyo kwamba tumewachia uongozi wa Baraza la Sanaa wanalishughulikia.
Ulizuiliwa kuachia kazi yote ya sanaa, lakini unaona unaendelea
Asanteni sana.
Aina Ibraah ni siku ya pili leo Ibraah.
kuposti.
Haya bwana, huyo ni Ibraah. Sasa kikao kimeweza kukamilika hapa na safari ni ya kuondoka kwa sasa hivi, lakini mambo anaenda. Bwana mwanasheria, chochote basi cha kuzungumza mwanasheria. Mwanasheria kidogo tu kisheria, kidogo tu kisheria. Mbona jamaa anataka, mbona mshikaji anafungua mlango kabisa huyo. Mwanasheria, sema neno kidogo kwa mkubwa. Haya bwana.
Kidogo, dakika mbili.
Kidogo tu kisheria, Kisheria
Ungezungumza kwa sababu wewe ndio mwanasheria. Unasikia bro?
Sasa mwanasheria hataki kuongea, msanii hataki kuongea, maana yake
tuzungumze kidogo tu mkubwa. Mwanasheria, tupe neno la kisheria bwana.
Kidogo, dakika moja tu bro, dakika moja. Dakika moja tu kaka, dakika moja ungeshuka chini.
Tupe neno tu la kisheria, neno tu la kisheria.
Ashuke tu, ashuke.
Jamani, issue iko hivi, Baraza la Sanaa linaendelea na taratibu, lakini Ibraah ataendelea na kazi zake.
Ukisema Ibraah ataendelea na kazi zake, kati tuliona tangazo kwamba haruhusiwi kufanya chochote kwenye sanaa
Baada ya Baraza la Sanaa kutoa majibu na kila kitu kitaenda sawa.
na atafanya kazi chini, na anafanya kazi kwa chini ya nani sasa?
Tuliachie Baraza la Sanaa. Baraza la Sanaa litaeleza kila kitu.
Kisheria kipi kinaendelea?
Kila kitu kitaelezwa na Baraza la Sanaa.
Wewe ni mwanasheria? Tungepata jina lako kidogo kwa kifupi. Sawa bwana. Tukiwa tufahamu bwana yanaendelea zaidi hapa BASATA Tanzania. Wanahabari kama hapo mnatuona, tuko hapa kwa ajili ya kukupa habari zote ambazo zinaendelea. Huyo ni Ibraah ndani hapa, gari kondo hiyo inaondoka kiutaratibu wake. Yes. Hapo fresh, chuma ndo hapa. Ibraah sasa hivi anaondoka zake BASATA. Wanahabari tuko hapa kwa ajili ya kukupa habari zote zile ambazo zinaendelea. Haya bwana, mujibu wa mheshimiwa aliyetoka pale ambaye ndo anaendesha gari ile amesema kwamba mambo ndio hivyo bwana.
Bakari. Bakari ni Bakari. Bakari uko wapi? Bakari. Bakari.
Mwanangu ndo
Bakari.
E bwana, tuko Baraza la Sanaa Taifa Tanzania BASATA Bongo 24, tuko hapa ikiwa ni siku ya pili ambayo msanii kutoka Konde Gang amesimamishwa rasmi. Ibraah ameitwa hapa kwa ajili ya kuzungumza ama mazungumzo na walezi wa sanaa hii hapa Dar es Salaam, na amewasili tayari akiwa na watu kadhaa ambao wameambatana nao. Aidha huenda ikawa ni mameneja wapya, aidha ikawa ni watu wakiwa karibu, aidha ikawa ni walezi ambao sasa hivi wanashughulika na Ibraah tangu ambavyo Konde Gang imeweza kutangaza kwamba Ibraah kwa sasa amesimamishwa. Leo ni siku ya pili, lakini mpaka sasa hivi bado matokeo chanya Harmonize hajawasili pia, lakini hatuna taarifa pia kama wanahabari kwamba pengine kuna yoyote ambaye ameweza kutumwa kwa ajili ya kumwakilisha ama kuiwakilisha Konde Gang. Kwa siku nyingine tena Ibraah ametii wito huo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na yeye atapata ufumbuzi ama kupata majibu kwa yale ambayo yeye yanaendelea kwa upande wake. Je, bilioni 1 zitaweza kutolewa? Je, mkataba utafuatwa ambavyo unatakiwa? Je, Ibraah yupo katika hali ya aendelee kuomba mpaka afanikishe hizo fedha? Je, kitu gani kitatoka? Wanahabari tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuambia hizo habari ambazo zinatokea. Tunamsubiri pia mlezi hapa wa BASATA baada ya kikao naye tuweze kuzungumza naye, lakini kubwa zaidi ni kwamba Ibraah amewasili tayari katika mkutano huu ama kikao hiki cha siku hii ya leo. Mimi naitwa Mr. Mame na asante kuendelea kuichagua Bongo 24 the House of All Exclusive Interviews. Kwa hakika tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa interview na updates zote. Keep on touch, si ndio? Sasa naam, gari la Ibraah limewasili hapa BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Ibraah huyo hapa anatarajia kushuka hapa.
Mbali wakiwepo hapa, Ibra naye huyo hapa.
Yes, huyu hapo ni mkubwa.
Fungua tu mwanangu.
Naam, gari la Ibra limewasili hapa BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Ibra ndo huyo hapa, anatarajia kushuka hapa. Meneja kubwa na shughuli mbalimbali wakiwepo hapa, Ibra naye huyo hapa.
Yes, huyu hapo ni mkubwa.
Fungua tu mwanangu.